Panda gari nikamwambia nishapanda gari nakuja. Akaniambia ni sawa, kuja uchukue watoto. Kufika Kericho akanipigia simu. Umefika wapi? Nikamwambia nimefika Kericho. Akaniambia sawa, ukifika Kisumu unipigie simu nikuje nikukutania. Kufika Kisumu nikampigia simu. Alinikaribisha kwa furaha. Hata nilishtuka ni huyu mtu ndiye alikuwa ananiambia atakatakata watoto ama ni mwingine. Akasema labda amechange venye ameniona. Kanikaribisha tukaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikapata kama ashaoa. Mi pia nilifurahia juu nilipata kama huyo mama amekaa na watoto kuliko watoto kukaa peke yao. Tukajuana, tukakaa, nikalala siku moja. Kulala siku moja nikamwambia sasa mimi nataka nichukue watoto niende. Akaniambia Maureen, watoto wangu hakuna penye wanaenda. We sasa venye umerudi umefanya vizuri. Hata huyu mama nataka nimtoe hapa tuendelee na maisha yetu vile tulikuwa tunaishi. Nikamwambia hapo naye utafanya vibaya juu umeishi na huyu mama, sasa sasa hii umeniona unataka kumtoa. Usimtoe. Na pesa yangu bado imebaki nyuma, wacha nirudi Nairobi nichukue pesa zangu. Akaniuliza katikati ya pesa na watoto ni gani muhimu? Nikamwambia watoto ni muhimu, lakini ile ni jasho langu nishafanyia, ile ni haki yangu. Acha tu niende nichukue next month narudi tunakaa. Akasema sawa, enda ununue chakula na unipikie. Juu umekawia kunipikia, lakini najua leo ndio utanipikia mara ya mwisho. Sasa mimi nilikuwa nafikiria anasema hivyo juu anaona nikienda Nairobi sitarudi. Kumbe alikuwa na nia yake. Mimi pia nikaenda, nikanunua, nikakuja, nikaweka kwa jiko. Sasa venye chakula ilikuwa inaendelea kuiva, natoka nje, tunapiga story hapo kwa varanda. Tulikuwa na furaha, tunacheka. Nikamwambia wacha sasa niache maji ya ugali niende niambie mother in law kwaheri, juu hiyo siku ndio nilikuwa na ni fine travel usiku. Nikaamka nikamwacha tu hapo kwa varanda. Kumbe nikiingia kwa jikoni, ule mama mwingine mwenye alioa alimletea panga na torch juu ilikuwa usiku na sikujua chochote. Kuamka nikaenda, sikutembea kwa muda, akaamka na sikujua kama ameamka juu sikusikia movement yoyote. Kumbe alikuwa ananifuata pole pole. Kufika kwa giza akaniuliza, unaenda wapi? Nikamwambia si nimekuambia naenda kupigia madhe kwaheri. Tena akaniuliza, unaenda wapi? Nikamwambia si naenda juu. Aliniuliza mara ya pili. Kitu nilishtukia ni panga. Sikujua ni panga, but nilisikia tu ni kama kitu imenigonga. Sikusikia uchungu yoyote, sikusikia kitu yoyote. Kitu nilisikia kama kitu inaniwasha hapa. Nikajikuna tu hivi nikaachana nayo. Tena akarudi huku, tena akakata mara ya pili. Sasa hii mara ya pili ndio nilisikia kama nyama ya hapa imeanguka. Damu haitoki immediately, uchungu yoyote hausikii. Niko tu sawa. Sasa dakika 5 nikasikia tu kitu moto. Kumbe ilikuwa ni damu na uchungu sikuwa nasikia, sikusikia uchungu yoyote. Kamuuliza, umenikata? Alinyamaza. Tena nikamuuliza mara ya pili, umenikata? Kaniuliza, we leo lazima nikumalize. Nimefanya nini? Si tutengeneze tu maneno. Kaniambia mi naenda nifungwe na we uzikwe.
Juu nimeshinda kukuambia tuishi na umekataa. Unatakaje? Nikamwambia basi wachana na mimi, tutengeneze maneno tafadhali. Akasema hapana, maneno tumetengeneza ikazindikana, sasa we nakuua. Alinikata nikaanguka. Kuanguka bado nilikuwa naongea, nikaanza kumbembeleza na hii mkono, tafadhali baba, hadi nilimuita Mungu, Mungu wangu nisamee, usiniue, usiniue baba yangu, nisamee tu, nimejua nimekosa. Saa hizo nyama imefunga macho, siwezi ona, damu ndio hiyo, hakuna mtu hata moja. Na vile alinishtua na hiyo panga, kupiga nduru ilinishinda.